Yesu ahimidiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu tunakuja kusherekea baraka za kijamii. Nakumbuka Mungu alipomuita kuhani Haruni, nimwambia ukuhani huu ni wako wewe na kizazi chako. Haleluya! Yaani utumishi tulio nao ni utumishi wa kijamii, na kama Yesu ametufanya tuwe jamii moja na ESR, yaani baraka zote ambazo Mungu alishirikia ama aliahidia jamaa takatifu, na sisi tunaenda kuzipokea kwa siku ya leo. Na kama vile mchungaji amesema, nikaribishe viongozi ambao tunatumika nao. Tunashukuru kwa sababu mmekubali tufanye hivyo. Tunamkaribisha Vice President Oswald, yuko hapa kushirika pamoja nasi, angelisimama apepee mkutano. Tunamkaribisha President Conseil des Sages, na angelisimama ili apate kupepea mkutano. Tunamkaribisha mwenye charge na sensibilisation kusimama naye apepee mkutano. Tunamkaribisha Secrétaire Benoit na angelisimama ashangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunamkaribisha mwenye kucharge na vie de l'église Angalula na angelisimama apate kupepea mkutano. Haleluya! Tunashukuru sana kwa kuwa mahali hapa, kama Mungu aliruhusu tuwe hapa, yaani anakuwa na shabaha na mpango huu, na tunaamini ya kwamba sote pamoja hizo baraka za kijamii tazichangia pamoja. Asante sana.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu. Basi bila kuponda muda, tutawakaribisha wachungaji wengine ambao wako katikati yetu. Nimewaona nao wangelisimama kama vile mchungaji Espoir Katwachi. Espoir angesimama, anaweza kupepea mkutano. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Tunaenda kumkaribisha mchungaji kutoka kwenye kanisa la Mission Apostolique Etungano. Unaweza kusimama na wewe unapunga. Tunasimamisha mchungaji kutoka Baraka CEAP, shangilia. Bila kusahau mchungaji Mika, naye angisimama mchungaji Mika. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauko na mie bado hujanibariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu waliookoka wakikutana pale kunaekalaka shangwe na vigelegele saa yote, na mpaka watu ambao wako pembeni wanajiuliza ni nini. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Jioni ya leo Bwana Yesu atusaidie sana. Jioni ya leo nimekuletea neno ambayo imesema BENEDICTION DE FAMILLE, baraka za kijamii. Haleluya, haleluya. Unifate vizuri, unifate vizuri. Ninataka nije nikakwambie jioni ya leo maneno ambayo nimepewa neema kwa kukwambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Acha nikwambie jioni ya leo, mtu anaweza kulia kilio uko nacho, na mtu anaweza kulia kwa sababu amefisha. Haleluya. Ukimuuliza anakuambia nimefisha, analia. Na mwingine anaweza kulia kwa sababu ya deception. Alikuwa anapenda kijana, mabinti njo wanajuaka, alikuwa anapenda ule kijana, Na imefika kiwango alishaambia wazazi, aseme huyu njoo wangu, hata munikataze huyu njoo wangu. Na siku yule kijana anaweza kufika, anamwita kwenye simu, anamwambia désormais mie siko na wewe tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Naye ni kilio, atalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna mwingine amelia kwa sababu ya maisha kuwa magumu, nacho ni kilio. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna mwingine amelia kwa sababu magonjwa yanamsumbua, amelia, amekosa kazi wala maisha kuwa magumu, amelia. Lakini kwa neema ya leo ambayo umekutaniwa huko kwenye ibada leo, haleluya, acha nikwambie kilio chako kitaisha, kwa sababu umekutana na watumishi wapakaliwa mafuta. Baada wakiomba, baada wakisema neno, kile kilio chako kitaisha. Mbona msemi? Kama tuko bavagabo, mtuambie. Tuko bavagabo. Mwa Yesu mko bavagabo? Hapana, tunaona wanapendeza. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kuna watu, kuna dada ulipendana na mtu, baada ya kupendana na mtu ulipomkatala kukwambia we maisha yako yatakuwa ya kuhangaika. Nakwambia hayatakuwa ya kuhangaika. Leo neno yenyewe walisemaka itakuacha. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wa roho mbaya. Njoo kiini ya hii ibada yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme umeteseka siku nyingi. Umeteseka siku nyingi. Lakini acha nikwambie, baada ya ibada hii kufanyika, ile neno walisema itakuacha. Haleluya. Neno walisemaka juu ya nchi yetu itaacha nchi yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sikia nikwambie, leo inabidi watu wajue kenye tulikia kufanya hapa. Hatukukuja kwa sababu ya kuitisha tu watumishi. Kuna neno iko na kufuata, na unapoketi unakumbuka, unasema kweli hii neno yenyewe ilisemewa hakika imenifata. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana nikafanya hii ibada. Acha nikwambie, kama vile Roho Mtakatifu alivyoniambia, na ninasimama hapa kwenye madhabahu, Roho Mtakatifu akaniambia, mchungaji, itisha watumishi mufanye nao ibada ya jamii, kisha muombe na mukule, muchangie ile mchangie chakula cha ushirika, chakula cha baraka. Maana mkichangia, mimi nikibarikiwa, UECR imebarikiwa, Eveke akibarikiwa, UECR imebarikiwa, baba akibarikiwa, watumishi wanabarikiwa. Haleluya! Maana sie kanisa hapa tukibarikiwa, UECR itakonte kwa R.P.C. Aseme nikiomba sake 5 kwa R.P.C, R.P.C italeta. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ndiyo maana Bwana akaniambia, Roho Mtakatifu akaniambia, mchungaji, fanya ibada ya kijamii, BENEDICTION DE FAMILLE. Haleluya! Na leo jioni ya leo niko hapa, nataka nije nikakwambie la kwamba leo haiko ibada kama ibada kawaida, ni ibada iko tofauti, ni ibada ya baraka. Haiko ibada seme ya kuita watu muje mtutolee tunataka jenga. Hapana. Haleluya. Kama ulinifuata vizuri, ni ibada ambayo kama mimi mchungaji niko nalia, nilikwambia kuna vilio viko humu vya mingi sana, na tukianza kusema utasikia huyo anakwambia mimi niko nalia kwa sababu ya kitu fulani. Haleluya. Na mimi niko nalia, Mungu atupe nafasi, kanisa ipate nafasi ambayo itakuwa naabudia. Njo kilio changu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Bwana akaniambia, mchungaji, Inabidi ufanye hii ibada, na unapofanya hii ibada, hakika uniwekee mimi Mungu confiance, tumaini. Watumishi wangu wakisema, amini kwamba yale maneno watasema yatafanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana kwa jioni ya leo sisi, wakati Mungu aliita Abrahamu, akamwambia Abrahamu, weye uzao wako itakuwa kama mchanga wa bahari na uzao wako itakuwa kama nyota za mbinguni. Nilishaingia message yangu deja. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na tutaenda kuangalia uzao wa Abrahamu, aseme kama mchanga wa bahari. Ni watoto wa Abrahamu ambao Abrahamu aliwazaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Biologiquement, yaani amewazaa kutoka kiuno chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wale watoto ambayo Mungu anamwambia Abrahamu aseme uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, ni sie ambayo tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tulimwamini Yesu, tumezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo na tumefanyika kuwa watoto wa Abrahamu. Inabidi tukule ku baraka za baba yetu Abrahamu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Ndiyo maana ukienda nafasi yote, ukikuta Wayahudi, ukifika France utakuta Wayahudi wako nguvu. Ukienda Angleterre utakuta Wayahudi wako nguvu. Ukienda Russia utakuta Wayahudi wako nguvu. Kwa sababu ya nini? Wao ni uzao wa Abrahamu biolojikema. Haleluya! Wanakula kudescendance, wale wanakula kubaraka ya nani? Ya baba yao Abraham. Kile baraka inafata kizazi na kizazi, lakini sisi tuko watoto wa Abrahamu spirituellement. Haleluya! Tuko watoto wa Abrahamu kiroho, tumezaliwa kiroho kwa kuamini Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tumeunganishwa na tumepatanishwa na damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na zile baraka za Abrahamu inabidi na sisi tuziishi na tuzikule. Shangilia kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Leo tutasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26 hadi 28. Tunaweza heshimu neno la Mungu.
Nasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake 16 hadi 18 kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Mungu akasema,
Ndipo Mungu akasema,
tufanye mtu kwa mfano wetu,
tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, watawale juu ya samaki
watawale juu ya samaki wa bahari
na ndege wa angani, juu ya mifugo na juu ya dunia yote
na ndege wa angani, juu ya mifugo na juu ya dunia yote
na juu ya viumbe vyote
na kila viumbe vyote watambaao juu ya mji ama juu ya nchi.
watambaao juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano
Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
mwenyewe na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke
na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
aliwaumba. Mungu akawabariki
Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na muongezeke,
na akawaambia, zaeni na mkaijaze tena dunia
mukaijaze tena dunia na kuitisha, mukawatawale samaki wa bahari na ndege wa angani
na kuitisha, mkawatawale samaki wa na ndege wa angani na kila kiumbe chote
na kila kiumbe chote kilio hai kiendacho juu ya ardhi.
kilio hai kiendacho juu ya ardhi.
Shangilia neno la Bwana. Hey, ba, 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 ba. Hey, ribo, bo, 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 bo. Asante Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma kwanza Zaburi 82 na mstari wake wa 6.
Psalm 82:6, maana watu hawajui kama wako wanani. Soma Psalm 82:6, soma haraka tukomboe muda, tunataka maliza. Soma haraka.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilisema nyinyi
Nilisema
ni miungu, ninyi nyote ni wana wa yule aliye.
nyinyi ni wa Mungu, nyinyi nyote ni watoto ya yule aliye juu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama Kifaransa iko, sijui Kifaransa ndio nasema vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Wafaransa, kamata. Haleluya. Je vous ai dit, vous êtes de Dieu, vous êtes les enfants de Très-Haut. Haleluya. Usijidharau. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Mkristo ama mchungaji ama mtumishi haiko wa kusema sema kila neno, maana ninaamini maneno yenu yenye mtayatamka hapa yatafanyika, parce que vous êtes de Dieu, vous êtes les enfants de Très-Haut, vous êtes les enfants de Très-Haut. Papa Katwachipigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kanisa la R.P.C tunaaminia leo lile, bakisema tutabarikiwa, bakisema tutafunguliwa, bakisema juu ya kanisa yetu tutaendelea, bakisema juu ya ibada tutaendelea. Pigia Yesu makofi, vigelegele kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Mungu akasema haleluya, na mwanadamu atawale. Haleluya, na mwanadamu tumfanye. Soma verse kijana, tumalize, twende tumalize. Haleluya, twende twende.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Verse 6.
Ndipo Bwana Mungu akasema,
Ndipo Bwana Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wake, kwa sura yetu, na atawale pia samaki walio baharini na ndege wa angani.
tumfanye mtu kwa sura yetu, na watawale juu ya samaki walio baharini na ndege wa angani na juu ya mifugo yote.
Ishia pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Akatawale, akatawale ndege wa angani na wa baharini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndege wa baharini, samaki baharini na ndege angani. Mungu anasema, aliposema Mungu hakupenda kuishia pale. Haleluya. Salutation yake ya kwanza, bonjour yake ya kwanza, anakutana na mwanadamu. Haleluya. Ku 28 njo inasema vizuri. Haleluya. Sijui kama unaelewa kama vile mimi naelewa. Mungu anaangalia, alishaumba mwanadamu. Salutation yake ya kwanza hakusema bonjour. Haleluya. Salutation yake ya kwanza, soma 28 tusikie salutation yake ya kwanza, salamu yake ya kwanza. Mwanadamu iko mu jardin, mwanadamu anatawala jardin, mwanadamu anatawala jardin. Bwana Yesu atusaidie sana. Salutation yake ya kwanza, Mungu anasema nini?
Mungu akawabariki.
Mungu akawabariki. BENEDICTION. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sijui kama uko na mie, shangilia. Tu es béni, tu es béni. Umebarikiwa, umebarikiwa. Watumishi kufika hapa, neno watasema umebarikiwa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini Mungu akusema bonjour? Mimi nikikutana na papa évêque nitamwambia bonjour. Haleluya. Nikikutana na mtumishi pale katwa chini bonjour, njone tutana. Lakini neno ya kwanza, mumebarikiwa. Na leo tuna ibada ya kubarikiwa. Amini, ibada hii itakubariki. Baada ya ibada hii utafunguliwa. Baada ya ibada hii maneno yalisemewa juu ya maisha yako haitakukamata tena. Watu walisema hutaolewaka, leo itakuachilia kwa jina la nani? Ya sijui kama babinti biko hapa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la kwanza, Mungu anakutana na mwanadamu. Amesema nini?
Ndipo Mungu akawabariki
Ndipo Mungu akawabariki. Jambo ya kwanza, twende.
na akawaambia, zaeni na mkaongezeke.
Na akawaambia zaeni na mukaongezeke. Simama pa. Kuzaa haiko tu maana wewe unajua kuzala ni kusema nitie mimba bibi yangu azale, nitie. Tuzale kimaisha, maisha yetu, kanisa ipanuke, iye sere ipanuke, iye sere izaliwe hapo na Kalemi na Bujumbura, hata na Lubumbashi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Neno ya pili aseme mukazae mukaongezeke. Katika finance inabidi tuongezeke.
Haleluya, haleluya. Kanisa inabidi tupanue kiroho, tuongezeke. Haleluya. Haiko tu ya kuzaana. Shangilia kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Twende kijana wangu,
Na mkaijaze tena dunia.
na mkaijaze. Twende tunatia mahali popote neno la Bwana linafika, tulitie lifike kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Yesu amesema tumebarikiwa, mukaongezeke. Inabidi kutoka mwii ibada, kama ulikuwa unafanya biashara uongezeke, kama ulikuwa unafanya biashara iongezeke kwa jina la nani? Hauko na mie kwa jina la nani? Kama ulikuwa unafanya mifugo iongezeke. Baada ya watumishi wa Mungu kusema maneno, acha leo waongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wapendwa wa Mungu, tusibakilie tu aseme kuzala kimwili. Mimi niko na watoto 12, niko na watoto 10. Hapana, tuongezeke na kiroho, watu wakuje kwa Yesu. Lengo la Shabbat kanisa kuikala hapa, wale wako mzambi waongezeke, wakuje kwa Yesu. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana anasema kuna maneno lisemewaka juu ya maisha yako, watu wa roho mbaya wakasema juu ya maisha yako, ubambie leo yale maneno yanastahili yaniache. Bwana Yesu atusaidie sana. Dada, usilie tena yale maneno walisemaka, utaolewa, utaolewa kwa jina la nani? Haleluya. Wachawi walisemaka wewe tutaona. Babie kwa jina la Yesu leo ninatoka msimo, ninatoka msimo leo. Haleluya. Ya. Haleluya. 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 Kuna watu haukuwafanya kitu, lakini kwa sababu ya wivu, haleluya, kwa sababu huduma tu inapanuka, huduma inapanuka, wachawi wanaenda mbio, wanasema tutaipiga vita, haitaendelea. Lakini nakwambia baada ya watumishi wa Mungu, maana Bwana anasema vous êtes les enfants de très haut, vous êtes les de Dieu. Haleluya. Wakati watasema, amini yale maneno yanaanguka chini, yanakuacha. Ambia mwenzako maneno walisemaka leo yataniacha leo. Uko naogopa, mwambie maneno walisemaka leo yataniacha. Ya. Mwambie maneno walisemaka leo yataniacha. Mungu anasema nimebarikiwa. Nimebarikiwa, sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Leo nimebarikiwa. Sijui kama unafurahi sa vile mimi nafurahi, maana opportunity ilionekana, watumishi wanafika leo. Nasikia kunenepa kiroho, nitaongezeka baba, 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 kiroho nitaongezeka. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Watumishi, Mungu ametupa mamlaka, aseme baada ya kuongezeka mukatawale, mutawale. Haleluya, haleluya. Kwenye unapita espoir kwa watu wanasema mtumishi huyo anapita, unatawala. Bwana Yesu atusaidie sana. Mukatawale. Kwenye unapita Elisha, ule baba tunatawala. Joel, kwenye tunapita tunatawala. Uvira tutaitawala, Uvira tutaitawala. Wakristo tutatawala Uvira. Walioamini Yesu Kristo watatawala Uvira. Tutatawala, sema tutatawala. Ya, na tuongezeke, sema tutaongezeka. Leo hauko na mia leo. Hapa hapa. Leo leo. Leo leo. Hapa hapa. Shangilia kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ndio ametupatia ordre. Mimi namaliza. Amesema mukaongezeke, mukatawale. Neno ya mwisho,
Na kuitisha.
Na kuituitishe na kutisha. Haleluya. Na kufanya nini? Na kutisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuitiisha, kuiweka chini, iwe chini ya mamlaka yetu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Neno lenye tunasema lifanye nini? Lifanyike. Kama tuna ordonne na lifanye nini? Lifanyike. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kongo yetu ni nchi ambayo Mungu alitupatia, ni nchi ya asali na maziwa. Haleluya. Ni nchi ya asali na maziwa. Hapana Wanyarwanda kututawala, tunakatala. Maneno yetu yasemeka na watumishi wa leo wanasema kwa sababu ya Kongo tunachoka juu ya vita, tunachoka juu ya vita. Naamini wanaposema Bwana atatimiza, Bwana atatimiza. Haleluya. Protokole nifungulie, nifungulie hapa. Bwana Yesu atusaidie, fungua haraka. Maana haiko kusema wewe ubarikiwe na nchi ikuwe kwenye mateso, wewe ubarikiwe na nchi ikuwe kwenye vita. Hapana, nega nega. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inabidi maneno watumishi watasema kumwambia Mungu juu ya vita. Tunakatala vita. Kongo yetu imebarikiwa, na acha tukule kumatunda ya Kongo. Acha Mungu atimize. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana iko ibada ya kijamii, haleluya, ya watoto wa Kongo wote. Hata tuko hapa, wenyewe wako Kindu, wenyewe wako Kasai, nao waliko katika ibada hii, nao wafanye nini? Amani ionekane, ionekane Goma, ionekane Sake, ionekane wapi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumetaka kuingia kwenye maombi, nitaita watumishi. Baba Eveke, nitakusumbua. Simama baba, utasema neno. Karibu baba, kuja hapa. Karibu baba, karibu Papa Uswalde, tutasema juu ya nchi yetu. Karibu Papa Elisha, tutasema juu ya nchi yetu. Karibu Joele, tutakamata kipande kimaya. Karibu papa, tutasema juu ya nchi yetu. Nabidi nchi yetu ibarikiwe, nchi yetu kuwa amani. Karibu Papa Benoit, karibu Papa Ngalula, karibu kutoka Bugigo, karibu, karibu Papa mtumishi Espoir, karibu, karibu, karibu mtumishi Espoir, karibu mtumishi, karibu mtumishi Espoir. Korale tusaidie. Karibu mtumishi Espoir, karibu mtumishi, kuya hapa. Karibu mtumishi Espoir. Kamateni, kamateni. Karibu mtumishi Mika, usijiache. Karibu watumishi, sote tuchangie. Karibu Papa Kitenge, karibu Mama Ana, karibu tuchangie. Changia yale maneno watasema, yale maneno watatamka kwa ajili ya nchi yetu. Ukuprepare baimbaji yako bali bandani hapa ni uko fu. Watumishi watasema, watabarikia nchi yetu, maana tulisema iko baraka ya BENEDICTION. Tunaweza simama, tusimame sote, simama sote, simama kwenye huko, useme neno kwa ajili ya nchi yetu. Chini chini kidogo, watumishi, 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 sawa, waimbaji wataacha, watumishi watatamka maneno kwa ajili ya nchi yetu. Haya ndio Bwana ameniambia tufanye, maana hatuwezi kubarikiwa na nchi yetu iko kwenye vita, nchi yetu iko kwenye misukosuko. Sikia mahali ulipo, naona nyosha mkono tu juu ya nchi yako ya Kongo. Nyosha mkono wako wa kuume juu ya nchi yako ya Kongo. Maombi yako Mungu ayasikie, Mungu ayasikie. Watumishi wanaposema, mimi ninawaamini.
Ni wapakaliwa mafuta ya Mungu, ni wapakaliwa mafuta ya Mungu. Tony, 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 Tony. Ambia Tony atayarishe ile gâteau. Kumaliza hapa wanaingiza gâteau. Mwambie. Hey, ribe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 . Rabashakandarabo sekerebo. Hey, rikerebo satamanda. Lore gide sekerebo sandarabo. Urabakandarabo. Ya rabababababa. Tubebe. Hey! Ya! Yesu. Ya! Ya Sante Baba. Hey! Lord give vai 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 vai. Hey! Hey! Yo! Watumishi munaweza kusema juu ya nchi yetu. Munaweza kusema juu ya nchi yetu watumishi. Watumishi munaweza kusema, mutamke neno kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Mutamke neno kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Mutamke neno kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Museme neno kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Ya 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 ya. Hey, ba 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 ba. Riba ba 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 ba. Ya ba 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 ba. Hey, rikerebo satamanda kora bashinderebo. Hey, ribe be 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 be. Riba ba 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 ba. Riba sakarama kora bashinderebo. Raba kondarabo sekerebo. Lava sekerebo. Lava seke. Ribo bo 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 bo. Rikerebo satamanda. Hey, rikerebo satarama kora bashinderebo. Lobo kora bashinde. Lokorobo. Lo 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 lo. Ribo sata. Loko lo lo loko robo sa. Hey, ribe seke. Lama kora. Ah ah. Hey, lokerebo. La kuraba sata. Manda korabas.
Tout-Puissant. Le prince de la paix, c'est toi. Oui, c'est toi le prince de la paix. Après ta résurrection, le premier message que tu as transmis aux apôtres, tu leur as dit que la paix soit avec vous. Seigneur, nous avons besoin de la paix dans ce pays. Nous avons besoin de la paix en République démocratique du Congo. Voilà pourquoi nous sommes en train de t'élever au sommet de ce pays. Sois au sommet de ce pays. Accepte de régner dans ce pays. Seigneur, nous avons besoin de la paix. Jéhovah Sabaoth, c'est toi. L'Éternel des armées, c'est toi. Tu es le seul qui est capable de mettre fin à la guerre qui sévit ce pays. Jésus, lève-toi. Nous te voulons, Seigneur. Nous te voulons, Seigneur. Toi qui avais combattu pendant ce temps-là, lorsque les enfants d'Israël étaient attaqués par les Philistins, par les Syriens, toi tu t'es levé aux côtés de ton peuple et tu leur as donné la victoire. Nous avons grandement besoin de ta victoire, Jésus. Nous avons grandement besoin de ta paix dans ce pays, Seigneur. Voilà pourquoi nous sommes en train de t'élever au sommet de ce pays. Seigneur, nous croyons, nous croyons, nous croyons, nous croyons, parce que tu es Dieu.
Tony animate ile utatingiza.
Nous t'invoquons ce soir en ces lieux, dans cette église de R.P.C. Nous sommes en train de t'invoquer, toi qui ne joues jamais. Accepte d'agir puissamment, Seigneur. Nous recommandons notre ville d'Uvira entre tes saintes mains, Jésus. Nous avons besoin de la paix à Uvira. Nous avons besoin de la sécurité à Uvira. Nous avons besoin de la prospérité à Uvira. Dans le nom puissant de Jésus.
Hey, ribo satamano.
Dans le nom puissant de Jésus.
Hey, rakarabo Telebo.
Nous voulons que cette ville prospère.
Hey, ribo bo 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 bo.
Nous voulons que tes filles prospèrent, oh Dieu.
Raba saka.
Au nom puissant de Jésus.
Manda kora bashinde. Lore pa.
Oh Jésus, nous te rendons grâce.
Hey, ribo saka rabo saka.
Nous te rendons grâce.
Manda kora bashinde.
Seigneur, nous te rendons grâce.
Ya.
Notre joie sera parfaite lorsque nous verrons les choses changer positivement dans ce pays. Notre joie sera parfaite lorsque nous retrouverons la paix dans ce pays.
Unaingia mwile nyimbo nilikuwa maombi.
Notre joie sera parfaite lorsque notre ville nous va prospérer. Lorsque notre pays, la République démocratique du Congo, va prospérer. Seigneur Jésus, notre joie sera parfaite. Merci parce que tu nous écoutes. Merci parce que tu nous écoutes. Voilà pourquoi nous te rendons grâce. Parce que tu as exaucé notre prière et nous avons foi que tu vas agir puissamment et la gloire te reviendra à toi seul.
Mie ndio ndakata
Au nom glorieux et puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, nous avons ainsi prié.
Wewe ndio utaannoncer vyote kwa kweli.
ndawasha kwanza.
Amen.
Bakia muhali ya kusimama tu. Sasa tulisema ni culte ya BENEDICTION FAMILIALE. Haleluya. Tutaomba tu watumishi wa Mungu watabakia pale. Tutafata ni maono ambayo Mungu aliniambia Saint-Esprit. Baada ya kuombea nchi, mutafanya gâteau de BENEDICTION FAMILIALE. Kila mtu akule kadogo kadogo. Ile parole ilikuwa relâchée, imwache, maana watumishi watabarikia. Ninaomba protocole muingize gâteau. Fais entrer le gâteau. Tukomboe muda, tukomboe muda. Komboa muda, protocole. Protocole, komboa muda. Sikia, simama mahali ulipo. Maombi yako yanahitajika. Na tayari gâteau ya BENEDICTION FAMILIALE imekuwa mbele zetu, na waimbaji wanatupeleka katika nyimbo, na watumishi wa Mungu wako naomba. Tunaomba, tunaamini maombi yenu yale mtayasema. Karibu. Zako zinaanzia hapa leo. Umefunguliwa. Ya. Ya. Ya, mbingu iseme 2025, mbingu iseme juu ya maisha yako. 2025, mbingu iseme. Tunaamini maombi ya watumishi itatukuza mbingu, itatingiza mbingu. Ya! Hey! Yesu. Ya omba. Acha kwa maombi. Maombi ni time kwa ombe. Ah, omba kwa imani. Ambia Bwana leo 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 leo. Ya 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 ya. Hey! Ya! Hey, riba ba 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 ba. Hey, ba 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 ba. Ba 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 ba. Riba ba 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 ba. Riba ba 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 ba. Hey, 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 hey. Ya ba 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 ba. Hey, rikerebo sata manda kora basinde. Hey, ribebe robo shaka. Hey, rikerebo. Loro bo saka ndara seke. Hey, rikerebo. Ya. Ah. Ya. Ya.
Baba, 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 ya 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 ya. Hey! Ya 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 zikerebo saka manda. Hey, rike be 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 be. Hey! Hey! Ya! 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 Hey! Ya! Ndio tunamwomba na Baba Eveke Deo Mapolisi anasema neno kwa ajili ya kanisa ya mahali hapa na watoto wa kanisa mahali hapa. Mungu hakika mbingu iseme, maana tunaamini mafuta ya watumishi, tunaamini aliyetoa laana ya Ribe alikuwa Musa, na sisi leo tunaomba waseme. Karibu.
Mungu Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakumbuka katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 4 mstari wake wa 18 na 19, wakati ambapo kulikuwa kibambazi kikubwa mbele za wana wa Israeli, na ilikuwa ni mto Yordani. Nimwambia Yoshua, miguu ya makuhani ikikanyaga katika
Hey, saka ndio ripo saka manda.
na laana ya mji, miungu ya mji wa Yordani inaondoka, ila kizuizi kilichozuia wana wa Israeli wasifikie terre promise, hiyo siku kitaondoka.
Hey, ndio ya ya amen,
Baba, tuko hapa, tunaamini wewe ni yule jana, leo na hata milele.
ndio
Sisi miguu ya makuhani ilipasua mto Yordani na Israeli wakapata njia, wakapata nafasi. Makuhani wa mji wako hapa, wamekanyaga mahali hapa, ila kizuizi chote, ila laana ya kutokufanikiwa, ila laana ya kutokusonga, ila laana ya kutokusonga mbele, tunaamini tunaiseta chini ya miguu yetu.
mie nashuka, munaendelea kuimba. Sasa tunaanza gabule tafika. Mimi akimaliza kuomba mimi nashuka na kati. Naambia mama mchungaji akui.
Mwambie akuje.
Maana walisema mahali popote nyao za miguu yenu
Kanya iko nani kwa ilo
Kanya
zitakapokanyaga
masani
vyote
watapata nafasi ya kupamiliki.
mwache kwa kule sasa naikala ndio tunapitisha sasa.
Nasi tunamiliki mahali hapa, tunamiliki maeneo mahali hapa, tunatangaza baraka watu wa 2025.
Hii kwanza ndio batatumia. Ile iko pale ndio batatumia kwanza. Sasa narudia kwa mafasi hapo wanaikala ndio tunapitisha sasa hivi vyote vya watu wote tunachangia.
Baba, waonekane, mbingu iwe wazi, uwezo wako
gato ya utababagulia gato. Ubagabulie gato.
Na mama atatusaidia.
uonekane, neema yako ionekane, watu wako watembee pamoja na
Na dake etia. Wewe kisha kata unatia kusana unakata vipande pande
Mimi naenda kata.
wewe, waishi neema yako, waishi baraka zako.
unawapatia tutakuwa na kupokeza masani.
Tunaamini Baba, kukanyaga kwetu mahali hapa, malango unafunguliwa. Ulisema lolote mtakaloliomba kwa jina langu mtalipewa, lolote mtakalolifunga hapa duniani na mbingu litafungwa, lolote mtakalolifungua na mbinguni litafunguliwa. Tunafungua mlango wa baraka kwa mwaka huu mahali hapa, tunafungua mlango wa mafanikio, tunafungua mlango wa kuinuliwa, tunafungua mlango wa neema, tunafungua mlango wa kukubaliwa, tunafungua mlango wa kuendelea, mlango wa kuwapanguza machozi. Baba, kilio anachokilia jinsi ulivyotupanguza sisi watoto wa EJA, wapanguze nao kwa siku ya leo, maana tunaamini ulianza nasi kumatete na leo natufikisha sehemu tulipo, na wao pia Baba wapande hatua na hatua, siku moja machozi yao ipanguzwe na kilio kiishe, waanze kuwa na maombi ya kukutukuza, isiyo tena kilio mbele zako, bali iwe furaha na utukufu. Tunaamini ya kwamba Baba unasikia na unakubali presence yetu kuwa mahali hapa, maana unakuwa na shabaha na kanisa hili. Ni katika jina la Yesu Kristo. Tushangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Nabakia kata.
Mchungaji Katwati anaweza kuomba kwenda kupumzika au warudie kwa nafasi yao. Karibu mchungaji.
Seigneur Jésus, nous te disons merci, nous élevons ton nom pour ce moment de communion que nous sommes en train de passer ensemble. Il t'a plu depuis l'éternité qu'il soit ainsi. Seigneur, tu savais très bien que nous allons nous réunir en ces lieux aujourd'hui pour cette cérémonie. Laisse que ton nom, Seigneur notre Dieu, soit loué, soit élevé. Père, alors que nous voudrions nous disperser, Père éternel, rentrer, Seigneur, nous allons continuer avec la fête, Dieu de gloire. Nous voudrions que tu consolides encore une fois cette communion et cette unité pour l'avancement de ton œuvre, Père éternel, et à plus jamais ton nom sera loué au nom de Jésus. Amen.
Tunaomba wa baba yetu watapumzika, na ninyi mnabakia pale, itawafikia waimbaji wanatuendelesha kwenye nyimbo. Karibu
Ça commence.
Tony. Tony kwa Tony. Maombi tu, maombi.